Kwanza alikuwa anathamini nidhamu, pili alikuwa anathamini na kujali sana muda, akisema Bwigane, time management ni factor muhimu sana katika kazi yako yoyote. Lakini ya tatu pia ni kwamba kujituma kwako. Una kipaji, Mungu amekupa talanta, una kipawa, basi jitume ili kufanikiwa. Na katika kujali kwake muda na kuwa na nidhamu na kujituma, mwalimu alikuwa mnaenda kwenye mechi anafika mapema sana. Imagine mechi inafanyika saa 10 kwa mfano, yeye saa 7 mwalimu anasema to move, twende uwanjani. Unazungumzia 3 hours kabla ya muda wa mchezo kuanza. Anakuja na daftari lake kubwa, anakuwa ni kama dari hivi yani haijaandikwa popote, ni kubwa hivi, bado haijachorwa chorwa. Lakini kuanzia amefika anachukua kila tukio analinote kwa dari yake. Mechi imeisha, ukifunga dari ya mwalimu Kashasha utashangaa imechafuka, yani kaandika kila kitu anachokijua yeye pale. Yani anachokichambua hatoi kichwani, yani yapo katika maandishi. Kwa sababu timu imeingia uwanjani mechi saa 10, timu imeingia kufanya warm up saa 9 na dakika 5, ataandika timu A imeingia kufanya warm up 9 na dakika 5, timu B imeingia 9 na dakika 20, wamefanya warm up kwa muda wa dakika ngapi, anaandika. Aina gani ya warm up anaandika. Na anakuambia kutokana na taswira ninaiona ya aina warm up, hii timu A haiwezi kuifunga timu B kisayansi. Na inakuwa hivyo hivyo. Yaani sio kwamba anaongea kama mganga hivi, la hasha, anaongea kisayansi, anakuambia football ni pure science. Kwa hivyo mwalimu alikuwa anathamini sana muda na anawahi mapema kwenye kazi, anafanya kazi mapema, anajiandaa, ana keep record. Kwa sisi watangazaji wa TBC, mwalimu tulikuwa tunamtania tunamuita ndio encyclopedia yetu, ama tunamuita ndio database yetu, maana alikuwa hata kama hujajiandaa vya kushiba, yeye ana nondo za uhakika ambazo akikuletea unatoboa na kazi yako inakuwa ni nyepesi mno. Yaani kama unateleza na ndizi hivi, mwalimu akiwa amekuandalia kazi.
Sawa, alikuwa na terms kubwa na terms fulani wakati anatangaza mpira. Ni kwamba zile alikuwa anaziandaa, anaziandika sehemu au alikuwa anazichukua wapi? Yani kwa sababu ulikuwa naye karibu sana.
Mwalimu alikuwa anasisitiza kwamba katika football industry hakuna kitabu ambacho hajasoma yeye duniani. Hiyo ni kauli yake namnukuu kwamba Bwigane, mimi nimesoma vitabu vyote ninavyojua vya mpira, vyote nimevisoma. Kasoma ndani na nje ya nchi, huko Finland na maeneo mengineyo. Zile timu zote unazosikia, ukisikia labda Locomotive Feint, kwa sababu yeye mwenyewe wakati anacheza mpira, wakati yuko chuo cha walimu Butimba mwaka 88 mpaka mwaka 90, alikuwa ni mwalimu ambaye tayari ameshamaliza kazi ya ualimu, amekwenda kuongeza elimu katika masomo ya physical education PE. Katika timu yao ile ya Butimba, yeye alikuwa ni kiungo, anacheza kiungo wa kukaba namba 6, anacheza namba 8, lakini pia anacheza na kiungo mshambuliaji namba 2 ambaye ni namba 10. Na winga wa kulia wa timu ya Mwalimu Kashasha alikuwa ni Mwalimu Kassim Majaliwa, huyu waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Okay.
Alikuwa ni namba 7, anakimbia vibaya mno, akikusimulia mwalimu, mimi sikumuona wakati huo. Lakini pia goalkeeper, mlinda mlango alikuwa ni Jesse John katika timu ya Butimba.
Okay.
Mwalimu zile jargons zote ndio maisha ambayo katika football yapo. Anakuambia ukisema Chama anafanya locomotive feint, ama Haruna Niyonzima anapiga locomotive feint, ama bicycle kick ya Ibrahim Ajibu, ama diagonal pass, ama sui grass cutter pass, ama swap of the wings. Ni mambo ambayo katika football yapo. Sema kwa sababu ni Kiingereza ndio pengine watu walikuwa wanabaki kushangaa tu, lakini ni maneno ambayo kwenye football industry yapo na yanatumika.
Fikiri mtaathirika kwa kiasi gani kwenye matangazo ya radio?
Da, mzee ni pengo. Ni pengo kwa sababu kabla Mwalimu Kashasha kulikuwa na wachambuzi wengi ambao walikuwa wanadonyoa donyoa tu, yani wanagusagusa. Sio kwamba hawafanyi, wanafanya. Lakini na wenyewe hata ukiuliza utakiri kwamba mwalimu alikuwa ni extraordinary. Yani kwenye life kuna mtu wewe unaweza ukawa ni ordinary, lakini kuna mtu anafanya extraordinary kuzidi unaofanya wewe. Kwa hiyo mwalimu alikuwa ni such kind of a person, yani ni extraordinary person. Kwa hivyo ni pengo sana. Mimi nikiri ni pengo. Tutafanya kazi, tutaenda kwa miaka hiyo 10, tutajitahidi. Kuna watu ambao mwalimu alikuwa wanapita katika mikono yake akiwaelekeza, tuko nao ndani ya TBC, mtakuja kuwasikia baadaye. Wamepata bahati kubwa mno, mimi nawaambia kila siku vijana wangu wale wako kama wanne hivi tuko nao pale, mwalimu amewaelekeza njia za kupita. Hawawezi kuwa kama yeye, lakini angalau kwa asilimia kama sio 40 basi hata 30 au 50 wanajitahidi kuvaa viatu vya mwalimu Kashasha, japokuwa haviwezi kuwatosha. Kwa hivyo ni pengo kubwa sana kwetu.
Cha mwisho, vitu gani ambavyo umejifunza ambavyo ni positive kutoka kwa Mwalimu Kashasha?
Mwalimu alikuwa anahubiri sana kupenda watu ese. Yaani alisema Enoch, maisha ni watu. Mimi hata marehemu babangu, marehemu mimi mzee wangu ameshatangulia mbele ya haki tangu mwaka 2001. Mimi Mwalimu Kashasha alikuwa babangu wa pili. Maana mimi babangu ni marehemu, niko na mama tu. Alikuwa ni babangu wa pili katika maisha ya kila siku ambayo ninaishi. Mwalimu alihubiri juu ya upendo, kupenda watu, kutosheka, kuwa na nidhamu na kujali muda. Hivyo vitu kwa ujumla wake ambavyo alikuwa ananiambia mimi binafsi, kiasi vile ambavyo alikuwa anahubiri kwa wengine, na mimi nitavibeba nifanye kazi vinisaidie katika maisha yangu.
Asante sana.
Shukrani sana.